Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Lile jambo la kitaifa, Mkali wa Jiko msimu wa 5.
Mambo vipi mtazamaji wa Mkali wa Jiko? Nyuma yangu ni majiko ambayo yako tayari yanawasubiri wale washiriki sita ambao waliingia Danger Zone wiki iliyopita. Leo wanakwenda kufanya taski as a pair. Nikwambie tu asante sana kwa kuweza kutenga muda wako kujifunza mengi sana kuhusiana na mapishi, lakini at the same time una enjoy. Sasa nikwambie tu bwana, sisi tuko na Red Gold, watu ambao wanahakikisha kwamba kila bidhaa inayotumika hapa ya jikoni basi itatoka Red Gold, lakini kama ikiwa ni issue ya samaki, ikiwa ni issue ya nyama na vitu vingine, basi tuko na Mika Meats, watahakikisha huu mchongo unakaa vizuri. Vipi kuhusu unga wa ngano na vitu vingine? Tuko na Azam Food Products, wana kila aina ya ngano na sisi tunatumia ngano zao kuhakikisha kwamba wapishi hawapati tabu. Lakini nikwambie tu Bagamoyo Sugar tuko nao hapa. Lakini vipi kuhusu Asas? Siku hizi mapishi yanakwenda na maziwa. Ukitoa mapishi, maziwa pia ni afya, yanaimarisha mifupa. Endelea kutumia maziwa ya Asas. Ukitaka kuburudika zaidi, kuna aina za flavor tofauti tofauti kwenye yogurt kutokea Asas. Vipi ndugu zangu Swahili Home, Swahili Suits wako vizuri kabisa sambamba kuhakikisha kwamba mimi na nyinyi wa Tanzania wenzangu tunasema kwamba Mkali wa Jiko ni jambo la kitaifa. Jambo la kitaifa linakwenda, na leo ni zamu ya wale walioingia kwenye Danger Zone. Itakuwaje? Mimi nakwenda kama main chef Jivas. Muda huu hapa naomba ushike simu yako, ufungue kwenye sehemu ya Instagram, search pale Mkali wa Jiko. Utaona kuna post imepostiwa pale latest. Bwana, comment hapo chini unachokidhani kinakwenda kutokea dakika chache kutokea hapa. Karibu sana, enjoy the show. Hehe, umepikaje hapo?
One of you ataaga mashindano kwa siku ya leo. Patricia, I'm sorry, hii ndio itakuwa task yako ya mwisho, kwa tutakuaga siku ya leo. That means Francis and Warda mna chance for next week, kila mtu kugombania nafasi yake ya kuendelea kubaki na mfanyie kazi vile vitu vyote ambavyo nimewaambia.
Naahidi kwamba kuanzia leo nimeshajirekebisha, najua wapi kwenye udhaifu wangu na naamini nitafanya vizuri.
Mpaka napika nilikuwa sijui nataka nitengeneze nini. And nikapanic at the middle of cooking. Yani, I don't know for wengine, but for mimi, bora uniambie pika kitu fulani kuliko uniambie amua mwenyewe. At some point I need more time ku decide. Kwa hiyo mpaka niko pale napika mchuzi bado sijui nataka nitengeneze nini.
I'm giving you a last chance. Next week mgombanie nafasi yenu ya kubaki hapa. So that means nitakuwa sita kwa ajili ya kila mmoja kurekebisha pale alipokosea. This is the last chance I'm giving you. Okay?
Sikufanikiwa kuwa kwenye top 4 kwa sababu ya mistake niliyoifanya kwenye plate yangu. Kwanza color niliyochagua ya plate ilikuwa ni mbaya.
Taste ya chakula ilikuwa ni vizuri, lakini color alafu na nilivyo create ile dish yangu nili create kama vile nimetoka bush wakati sijatoka bush.
Nimejiandaa vizuri kwa hii task ya leo. Kwa hivyo namwomba Mwenyezi Mungu aweze kunisimamia niweze kufanya vizuri zaidi.
Kila siku inabidi nijitahidi kufanya vizuri, na ni mashindano. Kwa ukikosea kidogo unatoka katika mashindano. Kwa hiyo
Nimejiandaa vizuri. Pia nimejiandaa kurekebisha makosa niliyofanya kwenye session iliyopita. Pia nategemea leo nitafanya vizuri zaidi.
Kwanza ninapokuwa sipo kwenye show, wakati tukifika tuna discuss mimi na chief judge kwamba nijue kilichopita kilikuwa ni kitu gani au kuna shida gani au nini kipo. Baada ya hapo huwaga naangalia mbele nini kinatakiwa kufanyika. Mbele yangu kukawa kuna danger zone. Danger zone nikaangalia watu ambao wameingia danger zone. Kwa hiyo nilivyoambiwa watu walivyoingia danger zone na sababu ilikuwa ni nini, ikabidi nitoe hii task ambayo itafanyika leo. Task ya leo simple kidogo, lakini ina trick.
Na kikubwa cha kufanya hivi ni kuona improvement yao na kile ambacho walikikosea watajirekebisha vipi. Na jinsi tulivyo plan kufanya task ya siku ya leo ni kwamba tutaweka by pair, na tunafanya hivyo kwa lengo jingine la pili la kuona jinsi gani watakavyo team na kutengeneza kitu cha pamoja. Lengo kuu ni kutengeneza teamwork na kuona wakiwa wanafanya wakiwa wawili au zaidi wataperform vipi, kwa sababu since wameanza kila mmoja anakuwa anapika individually. So from here on tunataka tukiwaona wanafanya kazi kwa pair na jinsi watakavyokuwa wanashirikiana jikoni, kwa maana ya kuwa leadership, kuangalia management ya jiko wakiwa wawili, lakini pia jinsi watakavyoshirikiana kutengeneza dish moja. Hii ni chance ya kurekebisha pale mlipokosea. Na leo tutakuwa na task tofauti kidogo. Na hapo mioyo inavyoenda mbio sasa. Anyways, leo tutapika kwa pair. Na pair mtajichagua wenyewe. Kwa kila mtu atamchagua mwenzie atataka kupika naye. Before tujawaambia tunapika nini, mjichague kabisa. Haya, kama mshachaguana, take the first table. Kila mtu yuko na pair yake. Tunafanya hivi ili muanze kupata knowledge ya kutegemeana. Jikoni mara nyingi sio kama mtu mmoja atamaliza dish zote. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza teamwork, lakini pia kila mmoja ajue uwezo wa mwenzake. Mkiwa pamoja mnaweza kushirikiana vipi. That's the whole point ya kutengeneza pair. Na task ya leo, Chef Abu atawaambia ni nini tunafanya.
Kila mmoja amekaa na mwenzake na kila mmoja amekaa na mwenzake anayemwamini kwamba atambeba na kila mmoja atambeba mwenzake. Task ya leo tutaenda kupika local dish. Leo tunaenda Kiswahili, Kisukuma, Kizaramo, whatever mtu atakatutengenezea dish. Mahitaji yetu yako sokoni. Kila kitu ambacho kipo sokoni unaweza ukatumia. Tunataka kitu local cha kwetu. Yaani leo tunataka tutengeneze vitu vyetu. Tuko sawa eh? Sokoni kama kawaida utaenda mara moja, leo mpo wawili. Mtaenda mara moja, mtachukua mahitaji yenu yote, mtarudi kwenye position. Lakini vyombo utaenda muda unaotaka, utachukua muda unaotaka. Tuko sawa? So ukitoka gengeni ukirudi kwenye seti yako, maana yake hautaruhusiwa tena kurudi gengeni. Kwa vile mpo wawili, hii dish inatakiwa itoke ndani ya dakika 30. Portion moja. Tutaangalia portion, tutaangalia test ya chakula, cleanliness na kila kitu kama kawaida yetu.
Kabla ya kuwaruhusu kwenda gengeni, nitawapa dakika moja ili muongee na kudiscuss dish gani mmetengeneza, recipe gani, then nitaenda gengeni.
Mdiscuss.
So take your time.
Kwa leo I think nimejiandaa way much than mashindano mengine yote.
Actually nimejiandaa vizuri kwa sababu nisipojiandaa vizuri nitatoka. Ninaoshindana nao pia wamejiandaa kwa namna zao tofauti. Kwa hiyo hata mimi pia nimejiandaa kwa Namna yangu ya tofauti.
Mpaka sasa tulipofikia, nahisi nimeonyesha kile kitu ambacho nilipanga kuja kukionyesha kwenye haya mashindano, maana ndicho kitu ambacho nilikifanya katika task ambazo tulipewa.
Hii ni cook competition, na tunapofanya mashindano tunawafunza watu theme ya jiko iko vipi, watu wanatakiwa wapike vipi, watu wanajiorganize vipi kwenye jiko. So jikoni sio kama nyumbani watu wanapika tu mtu mmoja. Sometimes watu wanafanya collaboration kwamba leo watapika watu wawili, jikoni wanapika watu wengi, wanne, watano, sita. So tunataka watu wa communicate kwamba tuone pair inaweza ikapika vipi, inaweza ikafanyaje, mkiwa watu wawili mtashirikiana vipi ili kitu kimoja kitoke. Kwa hiyo tunataka tuone watu wana collaborate vipi jikoni na kitu kitoke vizuri.
Task ambazo tunawapa kila wiki ni kutokana na levels wanazofikia. So level iliyokuwa sasa hivi, I don't want to say like wameshaweza wako high, but wako at the middle. At the end of the day tutaona kabisa kila mmoja wapo na uwezo wake, na wakishirikiana wanaweza kutengeneza kitu cha namna gani.
Napika ugali na majani ya maboga.
Mpaka hapa nilipofikia, sijaonyesha kile nilichokuwa nataka niwaoneshe, ni 40% tu, lakini nitaendelea kujipigania na kupambania ili kile ninachotaka kukionyesha niweze kukionyesha bila wasiwasi na hofu.
Competition kwa kweli ni ngumu kwa sababu nimekutana na watu tofauti tofauti na wanajua vitu vingi na tofauti tofauti. Kiuhalisia ni ngumu sana.
Sijafika my target kwa sababu I think bado sijapata something kufanya ya kuonyesha kwamba I can cook. Bado naona I'm still on the lower side.
Mpaka hapa nilipofikia kwenye mashindano nimeonyesha kile ambacho nilichokuwa nimeandaa kuonesha hapa kambini, na pia sio hapa tu, sijaishia hapa tu. Kama Mungu atanijalia nitaendelea kupata nafasi, basi nitaendelea kuonesha kile ambacho bado ninacho, kwa sababu naamini mashindano bado yanaendelea, na mimi naamini kwamba nitafanya vizuri, nitaendelea kuwepo kwenye mashindano na nitaendelea kutoa kile ambacho nilichokuwa nacho kizuri kwa mashabiki wangu ili niweze kuendelea mbele zaidi.
Ukiachia competition, ukiachia kwamba sisi hapa tuko hapa tuna judge, pia hili ni darasa, hii ni njia moja hapo ya kuwafunza watu waliokuwepo ndani na waliokuwepo nje na wanaotutazama kwamba unataka kujifunza kufanya kazi na mwenzako. Ndani ya jiko wanapika watu tofauti tofauti, mnaweza mkawa wawili, watatu, wanne. So tunawapa nafasi pia watu kujifunza kwamba mna uwezo mkafanya kitu kwa pamoja na kikaenda vizuri.
Bado dakika 5. Anza kuandaa sahani yako. Anza kuplate sahani yako, bado dakika 3. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Zima majiko. Okay, kila mmoja aweke sahani yake mbele vizuri.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Yes! Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu ukipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Leo tumeandaa ugali wa sembe, mboga za majani, maharage ya nazi na tumetumia majani ya maboga.
Mboga gani ya majani?
Kuna matunda, samaki wa kukaanga pia.
Tumepika ugali wa sembe. Tumekuja tumepika mboga za majani ambayo ni majani ya maboga na peanut butter. Alafu tukapika maliti ya samaki.
Kwa siku ya leo nimeandaa Swahili food ambayo ni ugali, mboga za majani ambayo ndani yake kuna peanut butter sauce na mboga ya majani mboga na samaki wa kukaanga ambaye kakaangwa half.
Mboga gani ya majani? Okay.
Yaani hiyo hafu umekusudia au ni bahati mbaya?
Nimekusudia ile mteja akila apate ile juice ladha ya nini samaki.
Na hii hapa ila marination yako ya samaki ulitumia nini?
Samaki nimetumia black pepper, chumvi, lemon juice pamoja na cumin powder.
Asante. Task ya leo ilikuwa ni kuandaa Swahili food ama local food, na tuliwapa dakika 30 na mpike kwa pair. Gengeni kulikuwa kuna choice ya vitu vingi sana, mboga nyingi sana, lakini wote mmeamua kupika aina moja ya mboga na wote mmeamua kupika aina moja ya chakula. Almost sahani zenu zote ni sawa, kilichotofautiana labda ni mapishi. Wote mmepika ugali, wote mmepika samaki, wote mmepika majani ya maboga. Mchele upo, unaweza kupika wali wa nazi. Matembele yapo, kuna ndizi, lakini wote mliamua kutengeneza dishi moja. So tumeshaangalia presentation yenu, taste, we'll take a break then tutakuja na majibu.
Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 eh? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meats, meeting your daily needs.
Wote mmefanya vizuri, lakini kila group imefanya kwa uwezo wake. Okay, naanza na group ya katikati ya kina Ibrahim. Nyinyi mmefanya kwa uwezo wenu, mmefanya kitu cha katikati, sio kibaya, sio kizuri sana. Chakula kilikuwa kina taste, kuanzia samaki, ugali umeiva vizuri, alafu pia mboga za majani, ile peanut butter imekaa ile sehemu yake. Mnapokuwa kwenye set kunatakiwa kuwe kuna communication, mnazungumza wewe na wewe, kama vile tuko jikoni, si ndio? Hapa tunatakiwa kufanya nini? Hapa weka hichi, hapa weka hichi, ili dishi itoke kwa ufasaha, na yote mlikuwa mnafanya. So hongereni sana. Na kuja pale kwa Bwana Francis na Amos, kwangu mimi leo nyinyi ndio mlikuwa the best. Sahani yenu imekaa, sahani inaonekana kabisa, matunda, mboga za majani, ugali umeiva vizuri, samaki imekaangwa. By the way, hapo hapo kuna mboga nyingine ambayo ni maharage, ilikuwa poa. Kitu ambacho nilikuwa nimekipenda kwenu, mlikuwa mnazungumza, tufanye nini, tufanye nini, washa jiko. Mmoja mwingine anambia washa jiko, wewe unaendelea kufanya kitu kingine. Grupu hii hapa ya mwisho ya kina Warda na Aman, nyinyi grupu yenu ilikuwa wote mafahari. Unajua nikisema wote mafahari, yani hakuna mtu ambaye, hamna kiongozi, hakuna mtu wa kumwambia mwenzake. Yani mlikuwa mnafanya maamuzi, huyu mimi nifanye hivi na huyu mimi nifanye hivi. Yani hamkuwa mnazungumza. Umeona mlivyoitwa mbele pia na chief judge kwamba mmekuja wote kwa pamoja. Hawa wamezungumza, nenda wewe, hawa wamezungumza, nenda wewe. Kila mmoja kaenda, washajipanga kwamba nenda. Mmekuja kutuwakilishia sahani, lakini nyinyi mmekuja wote pamoja. Alafu baadaye hapa la swali likatoka, nani ataeleza? Bado still mlikuwa hamna maelewano. Toka mwanzo hakukuwa na hiyo connection. Mnapokuwa ndani ya jiko siku zote, kitu cha kwanza, mbinu ya mafanikio ni nyinyi wenyewe muelewane. Kuna time moja sufuria ya ugali pale inapata moto tayari, ugali unatakiwa kusongwa, lakini wote wawili mlikuwa mnafanya garnish ya nyanya. Ugali ulitakiwa uive kabla hiyo garnish. Garnish isingekuwa muhimu sana kuliko ugali. Sisi tusingeujaji, tungeujaji ugali, tusingejaji garnish. Kama ingekuwa task ya leo ilikuwa inahusiana na ugali, manake moja kwa moja mngekuwa mmefail. Ikiwa mnafanya group task, either wawili as a couple au mkiwa wengi, lazima kuwe kuna kiongozi. Hata kama yani mkianza wawili tu, ukiwa peke yako unafanya maamuzi yako, lakini mkiwa kuanzia wawili lazima mzungumze.
Nilimchagua yeye cause tulivyokuwa outside he was the person ambaye alikuwa amekaa pembeni yangu. And I was a little bit pressurized, kwa hiyo alikuwa ananipa moyo. Kwa hiyo niliona there is a easier way kwamba anaelewa that I'm not so competent. And pia nimemwona that he is good. And also wale wengine like sijawazoea sana.
Pia he was the one beside me nilipokuwa nachagua. But after starting kupika, at some point, yani I didn't want to give up yet because it's so first time kufanya group work, nafanya hata shule. Kwa hiyo it's something ambayo I've been through. Kwa hiyo nilielewa what's happening. So I didn't regret, but it was something normal. Yani in a group lazima yupo mtu ambaye ana more pride and ego. So it's either you go his way, ujishushe, or you also keep your ego and things won't go right.
Na advantage ya siku ya leo, wale ambao wamefanya vizuri watakuwa ni team leaders for the next task. So congratulations to you guys. So for the next task, nyinyi ndio mtakuwa team leaders, we'll know what we'll do next. Next week, nyinyi wawili, we are sparing you for this week. Tunataka kuangalia tena next week. Kwa hiyo wiki ijayo macho yetu yatakuwa kwenu moja kwa moja. There's something called teamwork. You need to learn about it. Sometimes you learn the hard way, sometimes the easy way. So we are giving you now a hard way. Kwa sababu tulishawapa rahisi ya watu wawili, tunayoelekea sasa itakuwa rahisi. So you guys mtakuwa ni team leaders for the next task. Wengine mtakuwa part of the other task, lakini macho yetu yako kwenu. So please fanyeni kazi. Okay? Good luck for the next week and all the best. Tulikuwa na 3 pairs, lakini katika each pair wote walitakiwa watengeneze local food. Why local food? It's the time now kujitangaza sisi wenyewe vyakula vyetu vya Kiafrika. So we wanted them kuwa kama vile ambassador wa kurepresent chakula ambacho ni local. Na tukawekea mahitaji mengi tu gengeni kwa ajili ya kila pair wabuni chakula chao. Lakini mwisho wa siku, to be honest, nilikuwa disappointed kwa sababu all the 3 plates, all the pairs wametengeneza almost the same dish, walichobadilisha tu ni recipe. Wote wameserve ugali, wote wameserve samaki, wote wameserve mboga aina moja. Na tulikuwa tunatamani kuona variety tofauti tofauti ili hata yule mtazamaji nyumbani ama nje ya Tanzania apate kukijua chakula chetu na kuweza kurepresent local foods.
Episode inayofuata tutaona vitu vingine vinatokea tofauti, lakini kwenye episode inayofuata kuna mtu anatakiwa awe kiongozi. Kwa kiongozi amepatikana kutoka kwenye danger zone. Kwa hiyo tumepata watu wawili ambao wata lead, alafu pia tumepata watu wawili ambao macho yetu yote yatakuwa yanawaangalia wao, kwa sababu kile walichokifanya ilikuwa mistake. Tumewafunza, baada ya kuwafunza nataka kuona improvement, vipi wameweza kusikiliza kile ambacho wameambiwa. So the next episode tutawaangalia wao vizuri.
Task tuliopewa leo imeshindikana kuwa nzuri kwa sababu I think we did a mistake but kwenye kuanza kupika, but mwanzo tulikubaliana vizuri and wote fanya hivi, mimi nitafanya hivi. And pia that was because I think I did the mistake because yani I decided kwamba, yani I downgraded myself kwamba I don't know anything. Kwa I wanted to listen to him kila kitu. Kwa hiyo there was a time I, like nataka niweke mboga and he was telling me no, don't keep kwanza. Kwa I was listening to him. Kwa hiyo pale kidogo tumepishana hivyo.
Changamoto ambayo nilipitia katika task ya leo ni mwenzangu aliniambia tupike ugali. Lakini sasa katika kuniambia kupika ugali, akaniambia hajui kusonga ugali. Na akasema basi hata tubadilishe, kuna dishi ambayo ya Ethiopia anataka kupika, lakini baadaye akasema hapana, tupike huo ugali. Basi mimi nikamsikiliza, sababu akaniuliza kusonga ugali unaweza? Nikamwambia naweza. Nikamwambia basi sawa, tuanze tuka nini? Tuanze gengeni tukachukue vitu.
Nikwambie tu kwamba kwa uzuri kabisa kwamba kama hujawahi kufahamu kile ambacho kinafanyika katika Mkali wa Jiko kwenye msimu huu wa 5, kuna watu nyuma yetu sisi kama Mkali wa Jiko wanatusupport, wanatupa nguvu kuhakikisha kwamba Tanzania inafarijika, Tanzania inajifunza mengi kuhusiana na tasnia nzima ya mapishi. Huyu anaitwa Mika Meats, lakini tuko na mshikaji wetu mbabe kabisa anaitwa Red Gold. Tuko na ndugu zetu wa damu kabisa ni Azam Food Products. Tuko na Asas au sio, tuko na Bagamoyo Sugar pamoja na Swahili Home, Swahili Suit. Mimi nakwenda kama main chef Jivas. Usikose kutazama tena Mkali wa Jiko Jumamosi ijayo 3 kamili za usiku hapo hapo UTV. Pale mjini Instagram tunapatikana kama Mkali wa Jiko.
Inapewa nguvu na usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.